Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mwana kulitafuta mwana kulipata. E bana, hivi ndivyo ambavyo unaweza kusema, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumkomesha Tanasha Donna Oketch baada ya kumposti binti mmoja ambaye ni mkali sana, na kila mmoja akibaki na kigugumizi na kusema kwamba binti huyu hapa inawezekana kabisa kamfunika Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa akiongea yake kutokana na situation ambayo iliweza kutokea, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuposti picha hiyo hapo tu juzi kati, lakini pia aliweza kuifuta picha hiyo hapo ambapo ilionekana aliweza kumposti, lakini akaweza kuweka viemoji vya kushukuru. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba kushukuru huko hapo ni baada ya kupata mapenzi mazuri kutoka kwa dogo huyo hapo, ama kushukuru huko hapo Diamond Platnumz ameweza kufanyiwa nini na mtoto huyo hapo. So mtazamaji wangu, kusema za ukweli, ni maswali ambayo kila mtu amekuwa akijiuliza, kila mtu amekuwa akiwaza kwamba ni kwa nini mtoto ule pale ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz, ambapo maswali mpaka hayo mpaka sasa hivi kila mmoja hakuna anayejua, lakini kila mmoja akiamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanajulikana kwa vitu vikali na yule mtoto ni mkali. So Diamond Platnumz inawezekana akawa amepita naye au anataka kupita naye, so zile pale ilikuwa ni kama vile ishara fulani, lakini pia vitu vingi sana vimeweza kusemwa kutokana na situation ile pale, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kutokana na mambo yale pale, na kila mmoja hataki kuamini kwamba Diamond Platnumz ameandika tu vile eti kwa sababu ameamua tu kuandika, bali lazima kutakuwa na kuna kitu fulani behind the scene. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikomenti sana na wakitoa maoni yao kutokana na situation hii hapa. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kukomolewa na Diamond Platnumz kutokana na situation hii hapa, kwa sababu kila mmoja asingetegemea kama Diamond Platnumz angeweza kufanya hivi hapa, kwa sababu anajua kabisa mpaka sasa hivi kuna dilema kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja ameamini kabisa kwamba Diamond Platnumz inawezekana anytime any day angeweza kurudi kwa Tanasha Donna Oketch, lakini vitu ambavyo vinaendelea na vitu ambavyo vina happen vinaonekana kabisa kuna kitu ambacho kusema za kweli hakijakaa sawa, na kila mmoja akiamini kabisa inawezekana Diamond Platnumz amefanya hivi kwa makusudi tu ili aweze kumkomoa Tanasha Donna Oketch. Lakini ukweli huo hapo anaujua mwenyewe Diamond Platnumz, sisi hatujui bali tunahisi tu, lakini inaonekana kabisa Diamond Platnumz ni kama vile anamkomesha Tanasha Donna Oketch na kitu ambacho ndicho ambacho kinaweza kuwa. So bwana, ili hapa ni kama vile tunaona Diamond Platnumz kama vile amemkomesha Tanasha Donna Oketch kutokana na demu wake huyo hapo mpya. So watu wengi wanaichukulia hivyo hapo kwa sababu amejua kabisa inawezekana demu huyu hapa akiwa amefika zile level ambazo yupo Tanasha Donna Oketch, na ndio maana ameonekana akimposti, kwa sababu tunajua kabisa toka wakati ule pale alipoachana Tanasha Donna Oketch hajawahi kumposti msichana yoyote yule zaidi ya huyu hapa ambaye ameweza kumposti. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiumiza sana watu kichwa, na watu wengi wamekuwa hawaamini ni kwa sababu gani kitu hiko hapo kimekuwa kiki happen, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuposti, lakini sio kwa sasa hivi katika situation ambayo Tanasha Donna Oketch yupo. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimeweza kuamsha maswali mengi sana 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 sana. So bwana, so kila kitu ambacho kila mtu anatakiwa kulaumiwa. Sometimes Mama Diamond Platnumz inabidi tu apumzishwe kwa sababu haya ni maisha, na kwenye maisha bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vingeweza kuhappen. So kwa Tanasha Donna Oketch na Mama Diamond Platnumz na Pisikali, so Mama Diamond Platnumz hata akawa katika upande wa Pisikali ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, so ni haki yake yeye kama mama, kwa sababu yeye ni mtoto wake Diamond Platnumz, so angeweza tu kwa upande wa mwanaye, kwa sababu yeye yule tayari ni mwanaye. So Tanasha Donna Oketch atabaki tu kuwa pati kati ya familia ya Mama Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye ataendelea kuwa na maisha yake tu kama ilivyokuwa Kawaida. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa mama Diamond Platnumz, inaonekana akiwa na shangwe sana kutokana na pisi hiyo hapo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, na sijajua labda kwa sababu ni mpya, whatever the case, mimi sifahamu hilo, lakini mama Diamond Platnumz ameonekana kabisa kumsupport pisi hii hapa kali. So kitu ambacho watu wengi watakuwa wanazungumzia kutokana na huyo demu mpya wa Diamond Platnumz, wengine wakisema hivi, wengine wakisema vile, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe analitambua kabisa kwamba demu huyo hapo hata kwa theluthi ngapi hawezi kumzidi uzuri hata kidogo, na hilo lipo wazi. Kama wewe utakuwa unabisha utakuwa tu umeamua kubisha, lakini kila kitu kinajulikana kabisa na kila kitu kinajionyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch, she is the one of the beautiful female artist in East Africa. Ni mzuri sana kusema za ukweli, lakini pia ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumzidi binti huyo hapo, hali ya kuwa kila mmoja hilo analijua, lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli bana hauwezi kumchukulia poa hivyo kama wewe ambavyo utaweza kumchukulia, bali inabidi umpe sifa zake pale ambapo anastahili kupewa sifa zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always atabaki kuwa beautiful, always Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa binti mzuri sana. So bwana, ni kama vile Diamond Platnumz hawezi kumkomoa kwa chochote kile Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ni mtu ambaye ni fighter. So hata kama ingekuwa kwa vipi, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwa bora, angeendelea kuwa binti ambaye ni mzuri, angeendelea kuwa binti ambaye ni konki fire. So vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kutokea, labda Diamond Platnumz sijui amemposti, sijui amefanya nini, ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinaweza kutokea, lakini pia mpaka sasa hivi haija confirm kabisa kwamba demu ule pale kwamba inawezekana ameshatoka naye au ndo ana mpango, lakini Donna mwenyewe bwana hawezi kumkomesha kwa sababu Tanasha Donna Oketch ana maisha yake, ana mambo yake. So kama wewe utaamua kumkomesha, basi ujue utakuwa unajikomesha mwenyewe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akijimudu kwa kila kitu, amekuwa akifight sana katika maisha yake. So wewe utakuwa kama vile unajisumbua tu kutaka kubaro naye. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. We are on trends.